Ule umekuja kwa manufaa ya visiwa hivi Unguja na Pemba au Zanzibar. Mimi kama kamanda wa KMKM nilikuwa jukumu la usafi. Mpaka ukiona kamanda mwenyewe barabarani saa hizi, basi je, mambo imezidi viwango. Kama ulivyoona tokea asubuhi, tokea muda wa jioni, KMKM wako barabarani, majeshi yetu wanafanya usafi. Lakini wameweza kufanya usafi ndani ya dakika 2, unaona kwamba matakataka yamemwagwa tena barabarani. Kwa hiyo inaonekana kuna upinzani, kuna watu hawataki mji huu uwe msafi. Lakini nataka kusema kila mmoja awe makini juu ya swala la usafi. Sasa hivi hatutamwachia mtu, kwa sababu kazi hizo walikuwa wanafanya raia, naona ni raia wenzenu, lakini sasa hivi zinafanywa na wanajeshi, zinafanywa na wanajeshi, zinafanywa na wanajeshi. Kwa hiyo kila mmoja awe makini kwenye hilo, usije ukamlaumu mtu. Hatutakuvumilia kama mwanajeshi anafanya usafi, wewe raia unakuja unachafua, maana yake ni nini? Huo ni utovu wa nidhamu. Tunaheshimu wananchi wetu na wananchi mtuheshimu. Nchi hii haiwezekani kila siku iwe chafu. Safari hii tumepewa sisi viongozi wa jeshi tusimamie swala hilo. Kwa hiyo tunaomba mtuunge mkono, tunaomba, mko tayari kutuunga mkono?
Ndio.
Mko tayari kutuunga mkono?
Tayari.
Tuko tayari kutuunga mkono? Mbona sioni mikono? Tuko tayari. Zanzibar bila uchafu inawezekana. Zanzibar bila uchafu. Zanzibar bila uchafu.
Kwa hiyo tujitahidini kwa pamoja tulisimamie swala la usafi. Kuanzia sasa hivi tutaweka watu wetu wa doria, watakuwa wanavaa kiraia. Ukionekana umetupa takataka tutachukuliwa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Asanteni sana.